Allah! Allah! Allah!
Wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wana
Kwanza nikupongeze sana kwa misheni yetu ya leo, maana nilijua utaniangusha, kwa maana ni muda mrefu sana hujafanya kazi ujue. Nimepokea simu kutoka kwa bosi wangu, yeye yuko Tunduma. Sasa alikuwa anahitaji pikipiki kama 20 hivi, unaelewa? Na katika hizo pikipiki, kila pikipiki moja yeye anatoa 700,000. Na kama unavyojua kazi zetu hizi hatuwezi kufanya wenyewe, na hii mission ya sasa hivi ambayo nataka kuifanya lazima tuongeze watu wa kufanya nao kazi, unaelewa? Kwa hiyo na hapa zinatakiwa kabla ya Jumatatu pikipiki zote ziwe zimeshapatikana. Kwa hiyo hatuna muda wa kudelay. Kwa hizi hela ambazo zimepatikana, hiyo simu nenda kauze, hela yake itakusaidia kwenye mahitaji yako ya msingi muhimu. Lakini kesho mapema tunatakiwa kuingia kazini kwa ajili ya kutafuta hizo pikipiki 20.
Sawa, katika hilo mimi sina neno. Muhimu tufanye kazi.
Hilo ndo jambo la msingi. Wacha nione ili nijue kipi cha kufanya, sawa? Niangalizie hapo sio akaweka unyunyu bwana.
Mtu wa kukupa mawazo ya kutokea. Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani huyu nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena?
Weshu.
Ai, jamani.
Jamani. Mambo. Niambie.
We malaika we, mbona umependeza hivyo?
Nimependeza wapi shoga yangu na wewe umenisahau?
Umependeza bwana. Unajua miaka mingi eh? Haya mwenzetu vipi na maandazi wakati tunajua mfungo Ramadhani?
Wewe naye machoko muda mwingine uwe unafumba. Wewe ya mandazi. Hapa nitakula nyuma ya nyumba. Nyumbani wote wanajua nimefunga.
Ujacha.
Yaani hata hivyo unavyoniona hivi nilivyovaa, hamna alioniona wakati natoka. Sasa wakati wa kurudi ndo kimbembe. Kwanza, wewe nilisikia umeolewa.
Sasa mimi naye na ndoa wapi na wapi mamkubwa?
Hapo ndo niliposhangaa.
Yaani nimeingia nikaona huku sio kwangu, nimetoka. Sasa hivi niko mtaani napiga mishi, yaani kazi kazi.
Mimi nilikuwa nasubiria tu matokeo. Eti Shua olewe, ndoa, akae kwa mume wake atulie, apike kupakua, abebe na mimba azae. Au mwanzo tayari una watoto.
Yaani hapa kazi kazi.
Machizi mawili mtaani. Wamerudi.
Fanya kama unaona. Kumbe nani unaishi mitaa hii?
Nipo shogangu, niende wapi? Baba, mama, familia yote iko hapa. Mimi nitatoka nitaenda wapi?
Mimi hata hivyo nimehamia tu huku juzi juzi, ila pia Yope naye yuko huku.
Yope?
Yope yupi? Yope huyu ninayemfahamu na wewe au labda una Yope mwingine unayemjua?
Yope Yope, kwani unajua Yope wangapi kuhusu mimi?
Hey. Yope mwenzako sasa hivi akamatiki ashikiki. Yope namdai hela yangu shoga yangu. Yaani Yope sasa hivi nikipita njiani nikikutana naye abadilisha barabara. Nikipita huku nikikutana naye mwenzako anapita huku. Ndio iko hivyo.
Sasa inawezekana vipi anafanya utapeli kwa watu wanaowajua?
Watu wanaowajua. Sasa mwizi anachagua. Mbona yule umemsahau? Mwizi anachagua, mwizi achague shoga yangu. Kwa ndio hivyo. Sema ndio hivyo. Kwanza hapa natakiwa niwahi. Tufanye hivi. Nipe namba yako. Simu yako iko?
Mimi simu nimeacha chaji, ila nazijua kichwani.
Basi andika.
Unitumie message sasa hivi nikifika tu.
Sio kutuma message, tunakupigia. Namba mwisho 40. Imeita.
Haya poa. Haya mwasi.
Haya bye.
Haya.
Wewe shu wewe.
Wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana kweupe, utaanza kulia lia, utabaki umekaa na machozi yana.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Nataka nielekee sehemu moja wanapaita Keko Mwanga, si unapajua?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Hapa shilingi 5,000 tu.
Okay. Sawa, mimi nitakupa 10,000.
Wewe bwana.
Tena Baba Yaga, kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu
Bwana nguo
kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha, kwanza ana maujanja.
Alo. Ah. Alo. Ah, alo. Ah. Alo. Ah. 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 Ah.
Sasa hii pikipiki ni ya kwako?
Hapana. Hii pikipiki bwana nimepewa mkataba. Japokuwa mkataba mwenyewe na uendelezea. Kwa kiujumla sio ya kwangu.
Sawa. Sasa mimi bwana, kuna issue nataka nikushirikishe ili nione kama unaweza ikakufaa, basi tuone tunafanyaje. Umeelewa? Mimi hapa kuna mganga mmoja yuko chini hapo anaitwa Dr. Chikulemile. Huyu mganga ni mganga ambaye amebadilisha sana maisha yangu. Mimi unavyoniona hapa nilikuwa ni bosi mkubwa sana. Nilikuwa nafanya kazi bandarini na maisha yangu yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa. Lakini usda za binadamu zikapelekea mimi nikapoteza kazi na mwisho wa siku nikawa maskini wa kutupwa. Yaani ilifika stage hata shilingi 100 ile nilikuwa naitafuta kwa tochi. Sasa nilipokutana na rafiki yangu mmoja akajaribu kunishauri kitu na akanikutanisha na huyo mganga ambaye anaitwa Dr. Chikulemile. Nilipokutana na yule mganga akanisaidia mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, mimi nimerudishwa kazini, nimepewa nyumba, nimepewa na gari. Hivyo kiufupi maisha yangu yanakwenda vizuri. Sasa natamani kukwambia hili kama wewe kijana mwenzangu, ili kama ikawezekana wote tuweze kutoka kwenye umaskini.
Mungu akusaidie. Mwisho wa siku na wewe uweze kumiliki pikipiki ya kwako, tena sio moja, ziwe nyingi. Alafu ni issue ambayo inawezekana. Sasa kama endapo utakubali, mimi niko tayari kukusaidia kama kijana mwenzangu. Nikupeleke kwa huyo mganga hapo chini, kuna dawa atakupa inaitwa Mnyanzagara. Hiyo dawa ukishaipata, yani kwenye kijiwe cha pikipiki unaonekana wewe tu. Hey.
Kweli? Maana unajua waganga asilimia kubwa wa Dar es Salaam hapa wanakuwa ni wajanja wajanja tu. Unachokitafuta ni pesa tu. Sio siku utapewa hata mkaa.
Hata mimi pia nilikuwa siamini. Lakini mara baada ya kufanikiwa ndipo nikaja kugundua kuwa waganga wapo na matapeli wapo. Lakini huyu ambaye mimi nakwambia ni mganga wa kweli. Na pale kwa yule babu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukishatoa shilingi 10,000 ndio inakuwa pesa ya mkoba. Ukishafanikiwa ndio unaruhusiwa sasa kuja kuleta hela kama asante, unakuja kumpongeza. Lakini pale unatoa 10,000 anakupa dawa, ukishafanikiwa ndo unatakiwa urudi kwa ajili ya kumpongeza.
Hapo tatizo litakuja kwenye swala la pesa. Kwa sababu wewe ndiye umekuwa ni mteja wangu mimi wa kwanza. Kwa mfukoni hapa na shilingi 10,000 tu. Sasa kusema nitoe tena shilingi 10,000 hiyo inakuwa ni uongo.
Sasa kwa sababu mimi natamani kukusaidia wewe kama kijana mwenzangu, mimi nitakusaidia kukulipia hiyo pesa ya mkoba. Sawa? Wewe ndugu yangu bwana, unajua kinachotakiwa vijana tuweze kuondokana na umaskini. Mimi natumaini utanikumbuka. Yaani hata ukikaa kwenye maisha yako utanikumbuka. Sasa hiyo 10,000 kaa nayo. Tukishafika pale kwa babu utatoa hiyo kwa ajili ya mkoba.
Sehemu ya kukutoa mpaka kukuleta hapa ilikuwa ni shilingi 5,000. Umenipa 10,000. Sasa hivi unaniongeza shilingi 10,000 tena. Ndugu yangu, mbona mwema sana kiasi hiki?
Sasa wewe usijali, hivyo ni vitu vya kawaida. Hapa pesa ipo. Huko na Baba Yaga wasiwasi unaotolea wapi? Sasa sijui ungemwomba yule dada yule ili aweze kukuangalizia hii pikipiki. Sisi tukaenda hapo mara moja.
Sawa. Wacha niongee naye kwanza. Zina. Dada, habari?
Salama, karibu.
Ya, asante. Samani, nilikuwa naomba kukuachia usafiri wangu pale ile bodaboda.
Ah. Sawa, hamna shida. Nafikiri ungeisogeza tu hapa.
Hapa ndio itakuwa salama zaidi.
Eh.
Sawa, basi ngoja nisogeze.
Na naona unaenda kwa babu nini?
Fungua lango, lango la majini, fungua lango, lango. We fungua lango, lango, subiani, fungua lango, haya. Waja, waja. Nakuruta nitakutendele. Haya kijana wangu niambie.
Babu, nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati.
Ndio.
Ile kampuni imeweza kunirudisha kazini, na hapa ninapokuambia kampuni imenipa gari pamoja na nyumba. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, wameniambia wataniongeza mshahara. Kwa hiyo kutoka mshahara milioni 5 mpaka kwenye milioni 20. Lakini huyu hapa ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu kabisa, ni mtoto wa mamangu mkubwa. Mamangu na mama yake ni mtu na dada yake.
Hongera sana kijana wangu.
Nilikwambia mimi ni mganga, si wa kubahatisha, ni mganga wa waganga, nitakusaidia. Sasa hapa unapata kusadiki maneno yangu, si ndio? Haya, nikisema kasadiki leo unasema nang'ana kasadiki le.
Nang'ana.
Haya, kulukutanta kutendele. Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Umepata gari, umepata nyumba, lakini bado kazi yako ni nzito. Naona kuna kiza kikubwa kiko mbele yako, sawa? Sasa hapa napasa kufungua vifungo vyote na nipaze mwanga wako, nifungue milango yako ya riziki, sawa? Sasa basi, hii kazi unakumbuka sifanyi mimi, nafanya na mizimu, unanielewa? Sasa chukua kile kilichokuwa cha kwako mfukoni, uweke humu kwenye mkoba wa bibi. Kisha kuna shilingi humu ya sarafu, shilingi 500, uchukua uende kanunue ubani mashitaka, sawa? Haya, fanya haraka sana.
Sawa sawa.
Haya, fanya haraka sana.
Sasa mimi hapa mimi nimekuja na pesa hii kidogo kama shukrani, sina kitu kingine zaidi ya hiyo pesa.
Sasa nenda ukanunue ubani mashitaka, alafu uwai haraka iwezekanavyo, sawa? Haya, nenda.
Sawa sawa.
Kijana wangu, nakuona hapo na matatizo makubwa sana. Na umefungwa. Nyota yako wewe inawaka sana, lakini husa za wanadamu na binadamu wenye roho mbaya ndio wamekufunga wewe, lakini nakuona mbali sana wewe, sawa?
Sawa babu, nisaidie mganga. Sawa.
Umepata we? Sasa nisikilize. Chukua kwanza kile kilichokuwa cha kwako, rudisha mfukoni kwanza. Changamuka sasa. Kurukutanta kutendele. Huo ubani mashitaka umepata, si ndio? Na kurukutanta kutendele. Haya, sasa nisikilize kijana wangu. Wakati naendelea kumhudumia huyu, wewe unapaswa utoke hapa, sawa? Uende na wewe ukatafute ubani mashitaka, sawa? Haya, chukua kile kilichokuwa cha kwako. Tia humo kwenye mkoba bibi, sawa? Changamuka sasa baba. Buga buga tuondoke.
Ufunguo wangu wa pikipiki.
Weka kila kitu humo, sawa?
Tayari kila
Haya, sasa sikiliza. Kuna sarafu humo ya shilingi 500, chukua uende ukatafute ubani mashitaka.
Sasa duka liko mbali. Ukishapita kwenye kichochoro ukipandisha tu hapo, nenda kachukue. Mimi naomba bwana umsaidie huyu ndugu yangu bwana aweze kufanikiwa babu.
Huyu ndugu yako nataka nimpe ile dawa ya kuitwa Chef Ondo Maloni huku utawaeliko.
Hey, wewe kaka vipi umetumwa?
Dadangu, mimi nimekuomba samahani.
Mimi samahani yako inanisaidia nini? Tayari ushanichafua, natembeaje hivi barabarani?
Dada, sio kwa kudhamiria kwangu. Hebu jaribu kunielewa basi.
Kwa hiyo ina maana haikuwa dhamira yako hii njia yote uioni mpaka unipige kikumbo, si ndio? Mimi natembeaje hivi kaka, natembeaje hivi siku ulivyonichafua cheki.
Dada, hebu jaribu kunielewa, ndio maana nimekuomba samahani.
Mimi samahani yako hainisaidii chochote, tembea bwana, usitaki kuharibiana siku. Na hii haijaisha na wewe. Cheki ulivyonichafua, naendaje hivi mimi kwa mtu wangu? Naendaje hivi umenichafua?
Umeshamaliza kushuti?
Kushuti?
Ndio, maana yake wewe nzuri naona mimi kwa ajili ya kushuti.
Mama samani.
Bila samahani.
Mimi ni producer na deal na masuala ya sinema. Kwa hiyo sasa nilikuwa na kikanja changu cha kushuti ambacho mtu anaonekana akiingia kwa mlango wa kimi. Sasa katika kuangalia location hapo kwako kunafaa sana kushutia simu yetu kwa mganga. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana tuweze kushutia hapo CD yetu.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Na katika hiyo kazi mimi napata nini?
Kwa sababu si ndo kwanza tunaanza, Nilikuwa naomba tusaidie, sisi tuna shilingi 10,000 tu.
Hiyo 10,000 inatoka sasa hivi maana yake da. Bao.
Endapo tu katupa ridhaa kushuti, naweza nikakulipa sasa hivi au siku utakaopiga kwa ajili ya kushuti. Kikubwa kwa sababu wakati tunashuti hapo hatuhitaji kelele. Unajua wakati wa kushuti sauti zile zikaingia, kwa hiyo tulikuwa tunaomba utatupisha ndani ya saa hili limoja tu. Tukishamaliza kushuti basi taendelea nao.
Ila mwanangu, sema nini? Katika hiyo kazi na mimi hata kidogo. Sini hata moja tu.
Yaani kupigana?
Ndio.
Sawa, mimi nadhani haina shida kwa sababu mimi ndo director, mimi ndo nasimamia project nzima. Kwa swala la kupata simu sio issue. Niacheni.
Mimi sawa kwa yani sini ya kusema kwa nini na mimi a. Mimi ukinizingua tia makofi kwangu mwaki.
Basi haina shida, mimi hilo talishughulikia.
Basi poa. Hiyo imeisha, karibuni.
Asante sana.
Haya. Kama nimemaliza basi tuendelee na kazi zetu za kila siku.
Mama, kuna mganga nilimwacha hapa.
Mganga? Wale wenzio waliniomba kwa ajili ya kushuti tangia majuzi. Mimi nikaamua niondoke niwapishe mshuti. Sasa unaniambia habari ya mganga sijui mganguzi, mimi sikuelewi.
Jesus.
Huyu vipi? Kuchanganyana tu.
Mwalimu, wewe ulikuja hapana. Mimi nimeangusha wallet yangu. Lakini nahisi bwana ndo ameibiwa.
Sasa unabaje ni wallet ya watu na wewe wanangu?
Huyu muongo, huyu muongo katoka zake huko.